Unajua vizuri muda wote nimekufuatilia. Ila nashangaa unaendelea kuniambia tu utanipa jibu. Hebu tafadhali nifungulie moyo wako.
Kwa hiyo wewe umenipenda mimi?
Nakupenda sana.
Eti unanipenda mimi?
Nakupenda sana. Na labda nikuambie kitu moja ambacho hujui. Naweza kupatia chochote ambacho unataka iwapo tu utanipatia nafasi.
Ila kaka una maneno. Sawa. Acha nitafikiria. Kisha nitakupea jibu.
Ni sawa, haina shida. Najua upande wenu watoto wa kike mnapenda sana kufikiria.
Usijali kuhusu hilo.
Ila wewe fikiria, bado nasubiria hilo jibu.
Sawa. Mimi nimechelewa. Ngoja niwahi nyumbani.
Ni sawa. Wewe wahi. Ila usisahau kesho ni kama tu leo. Nitakutafuta tu. Da, watoto wa kike bwana.
Ozi. Ozi.
Oya, vipi wewe makelele makelele? Mzigo kwa wapi?
Sina la kuambia. Bosi, tumevamiwa.
Eti umevamiwa?
Mzigo tulikuwa tumefanikiwa kuupata. Lakini kuna jamaa mmoja tu ndiye ametuvamia, kaenda naye.
Itakuwa nani amekuvamia?
Na yule jamaa anaonekana kuwa mgeni, hata mimi simfahamu.
Kwa hivyo nani amejaribu hiyo kuvamia? Biashara zangu nani anajaribu kuingilia? Ina maana hajajua mimi ni nani? Usijali. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa bosi, acha sisi tuendelee na kazi.
Wewe ondoka. Kwa hivyo mtu anaingilia biashara zangu, anajaribu kuingilia biashara zangu. Hivi anaweza kuwa nani? Nani tu ambaye anijui mpaka anaingilia biashara zangu? Sawa. Lakini kaka yangu ujue unanifurahisha sana. Yaani kadri unavyoendelea kuishi hapa, hivyo tu ndio venye ambavyo naendelea kuchanganyikiwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Hebu acha maswali mengi bwana. Kwanza nikuulize wewe unaishishije tu? Wewe upendi vileo. Hauna mademu. Wewe sio shabiki wa timu yeyote. Unaishishije tu?
Unajua nini kaka? Kila kitu kina wakati wake.
Yaani wewe tangia ukuje hapa umenifungia biashara nyingi sana. Mimi mwenyewe ukisikia mtu amepokonywa simu kule nje, ukija kwangu unaipata. Mademu ninao kibao. Kama biashara zingine ndogo ndogo hizi zote ni zangu.
Pia ni swala zuri. Nikupongeze kwa hilo kaka.
Unaona mitambo zilizo pale kwenye kona? Zote hakuna mtambo ambao nimeununua mimi. Zote nimeiba. Sasa wewe unaishishije tu?
Kila kitu kina wakati wake. Kwa hivyo usijali, ndabadilika tu.
Kwa huu mtaa mimi ndio kusema, mimi ndio naogopewa kama jambazi mkubwa.
Kwa hiyo unamaanisha huu mtaa wote wewe ndio unaogopewa?
Sasa sikiza nikuambie.
Humu ndani umekaa kwa muda wa wiki 2 sasa, na naona ukiendelea kufunga biashara zangu.
Sawa kaka, mimi nimekusikia. Na kama ulivyosema biashara pia muhimu.
Mimi mwenyewe haya masaa sifai kuwa hapa, lakini kwa sababu wewe uko humu ndani inabidi nikae hapa. Biashara nyingi sana zinafeli. Sasa itabidi ujiunge na mimi ufanye kazi ya uhalifu, la sivyo uondoke tu. Urudi tu nyumbani kwa sababu sioni faida yako hapa.
Kakaangu, nyumbani tena? Ah, mimi sitaki kurudi nyumbani. Sasa nimetoka nyumbani juzi tu, tena nirudi? Hapana bana.
Wewe unasema utajitahidi. Ni sawa. Nakupatia siku hizi. Nisipoona mabadiliko, utoke tu uondoke. Maana sitaki kubishana na wewe hata kidogo. Ni sawa. Kuna pisi kali ambayo nilikuwa nimetegea.
Kaka huyo, kaka wa mademu. Mimi nakutambua. Ni sawa. Wewe nenda kamcheki.
Ngoja nimuende nimcheki kisha narudi.
Kaka huyo bwana. Yaani yeye na mademu ni kitu moja. Yaani kaka na michongo michongo mademu nini? Ila anijui tu. Ni vile hajapata taarifa. Chini ya maji. Sisi tunacheza chini ya maji.
Ni mwezi mmoja sasa umepita tangia uniambie utanipatia jibu. Ila nashangaa unapita tu ni kama unijui. Mbona hutaki kunipatia jibu?
Nilikwambia unipe muda. Bado mimi nafikiria.
Kufikiria tena? Kwani utafikiria mpaka lini?
Kwani unanigombanisha mimi?
Ah, samahani.
Leo umenikasirisha sana.
Pole sana. Sikutarajia kama nitakukasirisha.
Ni sawa.
Ila bado nasubiri jibu lako.
We nipatie muda. Bado nafikiria.